Vyombo duni vya uvuvi. Ziwa letu ni ziwa lenye kina kirefu sana, huwezi kulinganisha na Victoria. Linahitaji vyombo vya kisasa kwa ajili ya kuvua. Mimi ninawafahamu watu kama watatu ambao wametaka kuleta meli za uvuvi hapa, wamezungushwa sana. Watu watatu waliotaka kuleta meli za uvuvi hapa za kisasa wamezungushwa sana. Lakini ukienda katika maeneo ya nchi za jirani, Burundi, Kongo, Zambia, vipo vyombo vya uvuvi, hata kama si vya kisasa sana, lakini vinazidi vya kwetu. Na sisi huko nyuma tulikuwa na vyombo, walikuwepo akina Yorogwe wanavua hapa, na tulikuwa tunapata samaki wa kutosha na wakubwa. Sasa mimi nikiwa mbunge wa Kigoma mjini, nahangaika na mambo ya Tanzania nzima, mimi nashughulika na Kigoma tu. Nitakachofanya ni kuhakikisha tunavutia wawekezaji, na wapo ndugu zetu hapa wanaoweza kuwekeza, wapo wengi tu hapa. Mtu mmoja kama Chobaliko, Chobaliko yuko wapi? Simama. Kwa hiyo sasa tunachotaka kufanya ni kuhakikisha kwamba kama mwakilishi wa wananchi ninasimama imara kuitaka serikali isimamie fursa hii tuweze kupata vyombo vizuri vya kisasa vya kuvua katika ziwa letu. Lakini si hilo tu, wako ndugu zetu wengine wanavua huu uvuvi wa kawaida wa kizamani, nao wanapata usumbufu mkubwa. Mara amenunua wavu, alafu unakuja unakamatwa kwamba wavu huu haufai. Mimi nikiwa mbunge nitaitaka serikali yangu kuhakikisha nyavu zote zinazokuwepo katika maduka ya kuuza nyavu ya Tanzania ni nyavu zinazokubalika, ili mvuvi akinunua asiende kusumbuliwa. Maana yake huo wavu huyu mvuvi hakuutengeneza yeye, kaununua dukani, duka lililopewa leseni na serikali. Kwa nini asumbuliwe? Lakini vile vile ni lazima tuzitazame sheria zetu. Tunapata vyuo vikuu ili visaidie kupata wanataaluma hapa kwetu Kigoma, lakini tunapata vyuo vikuu ili wale wengine wanaotoka maeneo mengine wanakuja hapa waweze kutusaidia katika kuongeza mzunguko wa fedha. Na hili nataka niwaambieni, pamoja na kwamba sijawa mbunge, nimelianzia kazi. Kila chuo cha hali ya hewa, chuo cha hali ya hewa kile kinataka kupandishwa kuwa na hadhi ya chuo kikuu. Tayari maombi tumeshahangaika nayo, tumeyafikisha wizara inayohusika. Wizara imepeleka chuo kikuu cha Dar es Salaam kuwaomba wakubali kiwe chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sio hilo tu, kinajengwa chuo kikuu huria Kagera. Mimi nikiwa mbunge nitahakikisha ninaongeza kasi na kumuomba rais wangu, ambaye sera zetu mimi na yeye ni moja, chama chetu mimi na yeye ni kimoja. CCM oye!
Yes.
Lakini zaidi ya yote hayo, rais huyo nimekaa naye kwenye neki kwa muda wote mpaka leo ninaposimama hapa, mimi ni mjumbe wa neki. Ananijua kwa jina Kilumbe simama, na ananijua kwamba utashi ninao, uthubutu ninao, na uzalendo ninao. Kwa ndugu zangu, mimi nataka kusema kitu kimoja, kwamba maendeleo yako kwenye boksi lenu la kura. Ni nyinyi muamue mnataka kuendelea na watu wanaozuia maendeleo kwa kuandika barua kwenye Benki ya Dunia, ziwia hizi pesa zisije Tanzania, au mnataka watu watakaoshirikiana na jembe John Pombe Joseph Magufuli kuwaletea maendeleo. Naamini wote tunataka maendeleo. Kama tunataka maendeleo, msipoteze kura zenu. Kilumbe Shabani Ng'enda wa CCM ndiye anayeweza kutufikisha huko. Ndugu zangu, mzunguko wa pesa, bado nazungumzia mzunguko wa pesa. Una njia nyingi sana.
Njia nyingine ambayo iko mikononi mwetu ni ujenzi wa hospitali ya rufaa katika mji wetu. Serikali imeamua tujenge hospitali ya rufaa hapa. Leo ni mwaka mmoja karibu na miezi mitatu. Pesa zimewekwa, ziko pale kwa mkuu wa mkoa, bilioni 1 na milioni 500. Kilichoshindikana ni nini? Eneo halipatikani. Eneo lililopangwa kujengwa pale Kagera wanahitaji fidia ya karibu bilioni 3. Kwa pesa iliyoletwa haitoshi hata kulipa fidia. Lakini mimi kwa uzalendo wangu, na wengine mtapata nafasi muwaulize watu wa mipango miji, na mwingine shahidi yangu ni shehe wa wilaya Sheikh Twalha, leo hayupo hapa, nasikia alisafiri. Kwa uzalendo wangu nikasema mizani eneo hili linahitajika fidia kubwa, na sisi hatuwezi na hatutaki mradi huo uondoke Kigoma Ujiji, wacha tutafute eneo lingine. Tulipopata eneo Businde likaonekana halifai kwa sababu liko karibu sana na uwanja wa ndege, na uwanja wa ndege unapanuliwa, yatakuwa yanatua madege makubwa, kelele litaingia mpaka kwenye hospitali. Tukaona ngoja tutafute tena. Haya maelezo ninayotoa hapa ninataja watu kwa majina. Sasa hivi tumekwenda tumepata eneo Ujiji ya Kagera hiyo hiyo, kwenye eneo la Mzee Amadi Uledi ambaye yuko tayari kulitoa kwa gharama nafuu sana.